Anaingia madarakani aliwaahidi wananchi kwamba nikiingia madarakani nitahakikisha kwamba wananchi wanapata dawa. Ndani ya miaka 3 hali ya upatikanaji wa dawa imebadilika mno, na nyinyi ni mashahidi. Kwenye zahanati, kwa maana ya vituo vya kutolea huduma za afya, mpaka tunafunga mwaka wa fedha ulioisha, upatikanaji ulikuwa ni kwenye 90 mpaka 92 kwa dawa muhimu zaidi. Wizara ya Afya ikaamua mwaka huu wa fedha, baada ya kuwa mafanikio yamekuwa makubwa, kwa sababu tumefunga mwaka tulikuwa kwenda mpaka 90 mpaka 92 hata kwenye vituo vya afya. Wizara ya Afya ikaongeza aina kutoka 135 kwa mwaka huu wa fedha kwenda dawa 312. Panua goli, kwa sababu na nitawaeleza kwa point yangu ya 4. Kwa hiyo unapoimarika upatikanaji, tukasema hata kama tumeimarisha hizi 135 ambazo ndio muhimu sana, dawa ambazo mnazijua, wewe ukipiki yote iko mle ndani ambayo unaifahamu. Na tukasema ni vizuri basi tupanue wigo. Zikaenda dawa 312. Zimeanza mwaka wa fedha ulianza tarehe 1 mwezi Julai. Tunapozungumza leo, dawa hizo 312 sasa hivi tuko kwenye asilimia 75. Dawa za kufubaza virusi vya ukimwi pamoja na TB na malaria ziko asilimia 100 tangu zaidi ya miaka 2. Tuko na nataka na tunapozungumza sasa hivi dawa hizo zinapatikana.